Gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani amezindua ruzuku ya shilingi milioni 30 ya kufadhili masomo ya wanafunzi walio katika vyuo vya kiufundi katika kaunti ya Kwale. Kaunti ya Kwale iko na jumla ya vituo 43 vya kiufundi vinavyopeana mafunzo mbalimbali ikiwemo useremala, ususi, ujenzi, uhandisi. Akizungumza katika zoezi la kutoa vifaa vya kazi katika makao makuu mjini Kwale, gavana wa kaunti hiyo Fatuma Achani amesema kuwa serikali yake itaendelea kujenga na kuboresha vituo vya kiufundi katika kaunti hiyo ili kuwapa nafasi vijana kupata mafunzo ya kiufundi yatakayowezesha kujikimu kimaisha bila kusaidiwa na serikali.
Tutaweza kupeana tools of trade kwa vijana 42. Na vifaa ambavyo tutapeana hapa, kuna garment making machines 4 ambazo tutapeana, kuna hair dressing equipments 5 ambazo tutapeana, kuna catering equipments 5 za watu watano, I mean hizo ni equipments tofauti tofauti. ICT equipments ambazo tutapeana pia kwa watu wanne, electric equipment box 10, building and masonry equipment box 2, plumbing equipment boxes 3, mechanic toolbox 9. Hivyo ndio vifaa ambavyo tumeweza kupunguzia mzazi lile jukumu la kuvitafuta. Watoto wamehitimu ama vijana wamehitimu, sasa tunawapeleka wafanye kazi na tunawapatia equipments waende kufanyia kazi.
Wanafunzi akiwemo Mwanaharusi Ramadhan na Liban Amin wakiafiki kunufaika na ufadhili wa masomo kutoka kwa serikali ya Kwale na kupongeza juhudi za serikali hiyo kuboresha sekta ya elimu.
Ninasoma Kenya Coast National Polytechnic, ninasoma Electrical Engineering Level 6. Mradi huu umenifaidisha sana kwa sababu nilisikia kwa media, nikaenda kwa ofisi ya ward administrator, nikachukua fomu, nikajaza. Kwa bahati nzuri nikapata ufadhili, mpaka sasa naendelea na masomo yangu ambao walikuwa wazazi wangu hawana uwezo wa kunilipia, lakini nashukuru mama amenilipia pia mwaka mzima. Kazi yangu ni kusoma tu, hakuna stress ya fee tena. Nashukuru sana mama.
Nikiripotia runinga Anisa Mombasa.